Mimi naitwa Osman Desamburo, natoka kampuni ya Imara Technology. Mashine hiyo hapo inaweza kupukuchua zaidi ya gunia 300 kwa siku, na kwa mafuta lita 1 inaweza kupukuchua na kupeta zaidi ya gunia 25 za mahindi. Lakini pia kwenye alizeti na mtama na mazao mengine yanakuwa yanatofautiana kulingana na ukubwa wa punje. Lakini ni mashine ambayo inabebeka kiurahisi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutumia pikipiki. Lakini pia inatumia mafuta kidogo sana. Kwa lisali moja inaweza kutumia mafuta lita 1. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kwa ukubwa huo wa mzigo ambao atakuwa ameupiga, kama ni mahindi anapiga gunia zaidi ya 25, ameweza kutengeneza hela nyingi sana kwa kutumia mafuta lita 1. Kwa hiyo inamaanisha kwa ile mashine pale akiweka mafuta ya shilingi 12,000 anaweza kuzalisha zaidi ya 200,000.
Jina naitwa Radegunda Kesi, natoka kwenye taasisi ya utafiti ya kimataifa inayoitwa CIAT au International Center for Tropical Agriculture. Hii mashine ina uwezo wa kupura mazao hadi 9 ambayo yanalimwa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na mradi huu ni mradi wa miezi 8, unatekelezwa katika mikoa ya Manyara, Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe na Rukwa. Na wanalengwa hasa kina mama na vijana ambao wako kwenye vikundi au mtu mmoja mmoja. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba jamii inafikiwa na teknolojia hii na iweze kuitumia kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanazo. Katika mradi huu malengo ambayo tunategemea kufikia ni pamoja na kuongeza ajira kwa vijana, kwa maana ya kwamba katika kutumia hii mashine wakati wanatoa huduma watakuwa wanapata kipato, na hiki kipato kitaongeza uchumi wa vikundi tunavyovilenga au mama mmoja mmoja au vijana hawa. Huu unatekelezwa na taasisi ya CIAT kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama Imaratech, CIMMYT, TARI pamoja na wadau wengine wa maendeleo kama vile Farm Africa, Nafaka Kilimo, CBCC, Rikolto na wengine wengi. Tunavyofahamu, zimekuwepo jitihada nyingi za kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka kwa eneo. Ukiangalia serikali yetu imekuwa ikitoa mbolea za ruzuku kwa mfano, na hata maafisa ugani wameweza kupatiwa vitendea kazi kuhakikisha kwamba wanamsaidia mkulima kuweza kutumia kuzifahamu kanuni bora, teknolojia na kuongeza uzalishaji. Na serikali imesaidiana pia na mashirika mbalimbali ya maendeleo kuhakikisha kwamba huyu mkulima anaweza kufikia malengo ya kilimo biashara.
Renfried Maganga ni mtafiti natoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Sasa sisi kama TARI tuna mbegu za kutosha kwa ajili ya haya mazao yote ambayo yanaweza kuchakata na hii mashine. Na kitu cha msingi niwahakikishie wakulima kwamba wataweza kupata hizi mbegu za soya, maharage, alizeti, ulezi kutoka Taasisi ya Kilimo Tanzania, na baada ya kuzizalisha basi saizi kuna hii mashine ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiwasumbua wakulima kwa sababu wanakosa namna ya kupiga na kupukuchua haya mazao. Sasa kupitia hii mashine wataweza kupiga na kupukuchua vizuri na hatimaye kuongeza ubora na kupunguza upotevu ambao mara nyingi ulikuwa unapotea wakati wa kupiga kwa kutumia mikono.
Naitwa Tito Njowera, ni afisa kilimo msaidizi halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Hii mashine iliyoletwa hapa leo ni teknolojia ambayo kwetu kama wananchi ama wakulima wa Mbozi na sisi maafisa ugani na wakulima wetu itatusaidia sana. Hizi ni teknolojia ambazo tunazihitaji kwenye ukanda wetu ili wakulima wetu waweze kuzalisha kwa tija, lakini pia waweze kupaki kwa muda. Kwa hiyo teknolojia kama hizi kwetu ni fursa ambayo tunaipokea kwa 100% kwa sababu tunashirikiana taasisi nyingi za utafiti, hiyo wazana, ndio maana tunafanya vizuri kwenye uzalishaji.
Naitwa Elisha Agrenzoa, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mabadiliko Mbozi. Mashine hii kwa kweli, baada ya kuiona teknolojia hii tumefurahia sana, kwa sababu ilikuwa sisi tumezoea kuona mashine ambazo zikiwa zinapula mahindi, lakini ya kupula maharage tulikuwa tunasikia tu kwa wenzetu kwamba kuna mashine hizo ambazo zinatumika. Kwa hiyo hii ni mashine ambayo tumeona kwa mkulima ni sehemu ya fursa ambayo kwetu tumefurahia sana, kwa sababu ilikuwa tunaona ni kazi ngumu ambayo tulikuwa tunaweza kuwa tunafanya. Mfano especially kwa zao la maharage. Zao la maharage ilikuwa mara nyingi lazima tutumie miti kwa ajili ya kutwanga. Lakini Kumbe hii mashine inaweza kutusaidia ukatumia mashine ile ile ambayo unatumia kupula mahindi ukatumia pia na kwenye maharage. Kwa hiyo kuepukana na upotevu, uharibifu wa mazingira. Kwa nini nasema uharibifu wa mazingira? Tunapopula maharage tunatumia miti na wengine wanakata miti ambao mwisho wa siku ni uharibifu wa mazingira. Sasa hiyo miti itakuwa imeshapona na sisi tutakuwa tunatumia ni mashine hiyo hiyo.
Witness Kayanga Kazi Mbaya ni mwenyekiti wa kikundi cha Zinduka Women Group. Changamoto ambazo tulikuwa tunakumbana nazo kabla ya hizi teknolojia ni kwamba gharama za uzalishaji zilikuwa kubwa sana, kiasi kwamba ukimwita mtu labda kutwanga mahindi kidogo tu anaweza akasema labda 50,000 mpaka 100,000. Lakini hizi mashine sasa hivi zinarahisisha kwamba yani yale mahindi ambayo mtu angepiga kwa mkono kwa 100,000, lakini kwa mashine unaweza kukuchulia 15,000. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi mashine zitaturahisishia kupunguza gharama za uzalishaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.